Inua kipeperushi chako juu, mkono mmoja weka kifuani.
Yes.
Sema, Bwana Yesu, ulitazame neno hili na kuyaangalia maombi yangu
Neno hili na kuyaangalia maombi yangu
Maombi yangu.
leo.
Leo sihitaji kuondoka hapa bila matokeo.
Sihitaji kuondoka hapa bila matokeo. Ninaomba neema yako na kibali chako vinitembelee kwa damu ya Yesu.
Ninaomba neema yako na kibali chako vinitembelee kwa damu ya Yesu.
Ufalme wa giza.
Yes.
Ufalme wa giza.
Yes.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Hiyo ni andiko la waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9.
Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ndio. Yes. Kabisa.
Hiyo ni Yohana 15 mstari wa 7.
Amen. Yes.
Ufalme wa giza.
Yes.
Karibu msomaji.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Unasoma nini?
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya
Hapana, Mwanzo.
Mwanzo 1, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nayo inasema,
Ndiyo.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo.
Mstari wa 3 unasema, Mungu akasema, iwe nuru.
Endelea. Piga makofi na vigelegele vingi kabisa.
Yes.
Kabla Mungu hajaanza kuumba dunia na vyote vilivyomo, kwanza alianza kupambana na giza.
Ndio. Yes.
Baada ya kufanikiwa, ndipo Mungu alipoanza projekti yake kubwa ya uumbaji wa dunia yote.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amina.
Sema amina upate kubarikiwa.
Amen.
Maisha kawaida tunaishi kwenye pande mbili.
Amen.
Kuna upande wa nuru ambao unaongozwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Na upande wa giza ambao ule upande wa giza unaongozwa na shetani.
Kabisa kabisa.
Ukikubali giza likutawale, hauwezi kufanikiwa.
Kabisa.
Ndani ya giza kuna umaskini, ndani ya giza kuna magonjwa, ndani ya giza kuna laana. Yeyote aliyekuweka kwenye maisha ya giza, leo anaingia yeye kwa jina la Yesu. Ninataka nitoe neno hapa. Inawezekana biashara yako imewekwa gizani, ndio maana hauonekani. Inawezekana ndoa yako imewekwa gizani, ndio maana amani hamna. Leo natoka kwa jina la Yesu. Nipo na mtu mwenye imani asimame aseme natoka kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Ninaona maisha ya mtu mmoja anaachiliwa hapa. Naona afya ya mama mmoja inaachiliwa hapa. Naona biashara ya mtu inaachiliwa hapa. Leo ulipokosa wateja jana, kesho ukienda utauza kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, walipokudharau jana, leo watakuheshimu kwa jina la Yesu. Walipokukataa jana, watakutafuta tena. Giza likiondoka, neema inakutembelea kwa jina la Yesu. Neema inakutembelea kwa jina la Yesu. Nasema neema inakutembelea kwa jina la Yesu. Ni wewe mwenyewe unayeniangalia, mikono yako itakamata fedha. Yupo ananitazama aseme amina. Maandiko yanasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, kitu ambacho ni kikiwa kimeachwa peke yake, kimetelekezwa, na wewe umetelekezwa na watu sahihi. Leo wakutafute kwa jina la Yesu, wakutafute kwa jina la Yesu. Unajua ukitelekezwa unatengwa na watu sahihi, watu sahihi hawakuoni. Kila unapopita hauonekani kama una thamani. Hebu fanya namna hii, sema leo kataliwa, leo kataliwa, sema leo ya giza, sema niachie. Piga na makofi ya juu kabisa. Kuna jambo ulimwengu wa roho linaendelea hapa. Nimeona mwanga unaingia kwenye maisha ya mmoja hivi. Watoto wake hawafaulu shuleni, kila siku ni wa mwisho. Kuanzia leo wakawe wa kwanza kwa jina la Yesu, wakawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini, kuna Ofisi moja imekudharau, hawakupandishi cheo. Kuanzia leo nenda kapande cheo kwa jina la Yesu. Nasema ni wewe nitazama, kapande kwa jina la Yesu. Napenda tenzi moja inasema, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nani yuko hapa aseme amina? Sikia sauti ya kinabii kwangu. Wamekuona wewe ni wa chini, leo watainua macho wakutazame kwa jina la Yesu. Wamekuona wewe ni wa chini, watakutazama kwa mbali.
Kabisa.
Nasema hivi, watakutafuta popote ulipo.
Yes.
Amen.
Hapana, ongeza makofi wakati tangazo limetoka madhabahuni.
Amen. Yes.
Yes.
Niliwahi kujiuliza kwa nini Mungu kabla ya kuanza uumbaji alianza kwanza kutengeneza nuru?
Ndio. Yes.
Kwa sababu alijua macho ya binadamu hayawezi kuona gizani, yanaona kwenye nuru.
Kabisa kabisa. Yes.
Giza likiingia kwenye maisha yako linakutenganisha na watu sahihi.
Kabisa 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 kabisa.
Kuna watu wana biashara nzuri na ziko barabarani kabisa, lakini watu wanapita pale pale wanaenda kununua kwengine.
Ndio. Kabisa kabisa. Pale pale. Oh my Lord.
Nini? Frame yake iko gizani.
Oh my Lord.
Iko wapi?
Ipo gizani.
Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu unaona nini?
Ndio. Hey.
Anasema naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Yes. Ndio. Oh my Lord.
Mtu akiwa bondeni wa mbali hawezi kumuona, ni sawasawa giza limemtawala.
Ndio. Hawezi kumuona. Kabisa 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 kabisa.
Nimekuja niyatabirie maisha yako hapa.
Yes.
Neema kuonekana itembee na wewe, neema ya mafanikio itembee na wewe.
Napokea. Napokea.
Hebu mtikise jirani, mwambie unainuka leo.
Inuka leo. Sindikiza na makofi wewe. Yes.
Chukua somo lako tuendelee kusoma.
Ndio.
Maisha yako yakimilikiwa na ufalme wa giza, chochote unachofanya hakitafanikiwa, kwani giza litakutenganisha na watu sahihi.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Wengi hawajafanikiwa sababu wako chini ya kivuli cha ufalme wa giza.
Yes. Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Biashara haziendi sababu ziko chini ya ufalme wa giza.
Ndio. Yes.
Utakosa kazi, hautainuka sababu ya kuwa chini ya ufalme wa giza.
Yes. Oh my Lord.
Tusome.
Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 2, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayo inasema, watu wale waliokwenda katika giza
Ndiyo, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Nuru imewangaza. Piga makofi makubwa kabisa.
Yes.
Watu wale waliokwenda katika giza sasa wameona nuru kuu.
Kabisa. Yes.
Inua kichwa niangalie.
Yes.
Hapa unaniona ni kwa sababu mwanga upo.
Upo. Yes.
Ikishafika usiku pakazimwa taa hapa, naweza nikatoka hapa usijue kama nimetoka.
Yes. Kabisa kabisa.
Kajua bado nipo, kumbe nishaondoka.
Kabisa.
Yupo mtu aseme amina?
Amen.
Wachawi hutumia giza kumfunika mtu asione anakoelekea.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Wachawi hutumia giza kuingia kwenye nyumba ya mtu na yeye asiwaone.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Uliwahi kujiuliza kwa nini mchawi anaingia kwako na wewe hujashtuka kama kuna mtu kaingia?
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mchawi anatumia giza kumtenganisha yule na watu sahihi.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Binti, ukiishi chini ya ufalme wa giza hautapata mwanaume sahihi.
Yes.
Watakuja wanaume wa kukupotezea muda, wa kutumia, wa kuchezee, mwisho wa siku wakuache.
Ndiyo. Ndiyo. Oh my Lord.
Yupo ananisikia? Sema amina.
Amen.
Mwanamama, ukimilikiwa na ufalme wa giza, unaweza ukaolewa kwa sifa zote.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Wewe ni mzuri, familia nzima wewe ndio piskali, hakuna kama wewe.
Kabisa. Yote.
Lakini baada ya muda ukaonekana ni kama nyani.
Ndiyo. Oh my Lord.
Kuna mstari mwembamba sana kati ya hani na nyani.
Yes. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Hani na nyani.
Na nyani.
Yaani ukimfurahisha anakuita hani, manake wewe ni mtamu kama asali.
Hapo, hapo, hapo. Ndiyo.
Ukimkela anakuita nyani, ni mtundu unalukaluka kwenye miti.
Hapo sasa. Hey!
Na kuvua ule unyani kwa jina la Yesu.
Pokea. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna mama ameshangaa, naomba niulize swali. Nani wiki hii kuanzia imeanza Jumatatu ameletewa zawadi na mume wake?
Moja tu.
Mimi siangalii.
Hapo. Kanisa nzima.
Maana kuna mwingine amekaa anasema ungejua ananasa makofi. Anapiga yule baba na alivyo na mkono mkubwa akikufunika hivi.
Hapo. Yes. Kama wanyani kweli. Yes.
Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Napokea.
Jiulize we mwanamama, hiyo ndoa ulioolewa, maandiko yanasema hivi, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Naye. Yes.
Sasa hivi ukimwambia mume wangu njoo tukae tupange bajeti, anakuambia hela unanisaidia kutafuta.
Hapo sasa.
Kuna wamama hapa hawajawahi kupewa hata hela saloni na mume wake.
Yes.
Labda alipewa kipindi kile uchumba ni mwepesi mwepesi, bado ndio unaanzaanza mapenzi mubashara.
Mubashara. Yes.
Sasa hivi hata kumshauri hawezi kaa na mume wake akamwambia nataka tufanye hiki na hiki.
Yes.
Hafai tena.
Oh my Lord.
Mume anachelewa kurudi nyumbani.
Yes.
Alikuwa wapi? Sio alikuwa kwa anaofanana naye.
Hapo.
Wamama we, Yesu awatoe gizani kwa jina la Yesu. Naona walivyolegea kwa sababu wanajua hajawahi kumshauri mume wake na mume wake akasikia.
Yaani wamekaa kimya. Yaani hata Big Bomb hajawahi kuletewa.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes. Amina. Yes.
Hayajanitosha, ongeza makofi mengine tena.
Amina.
Amen.
Usipokuwa makini giza likakutawala, wale watu ambao umesoma nao wanaweza wakawa na maisha ya juu, wewe ukawa uko pale pale.
Ndio. Ndio. Oh my Lord.
Usipokuwa makini giza likakutawala, utashuhudia watoto wa jirani wanakuja na zawadi, wamekuwa wa kwanza, wa kwako wanakuletea sifuri.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Usipokuwa makini giza likakutawala, ndoa ya mwenzako itakuwa na amani, ya kwako itakuwa giza.
Ndio. Oh my Lord.
Usipokuwa makini giza likakutawala, utashuhudia mafanikio kwa wengine, kwako hayatakuwepo.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti kabisa sema Bwana Yesu, ninalikataa lile giza kuyavamia
Bwana Yesu. Ninalikataa lile giza kuyavamia
Kuyavamia
maisha yangu.
maisha yangu.
Sema Bwana Yesu, nalikataa giza la kichawi
Bwana Yesu, nalikataa giza la kichawi
la kichawi
kuyavamia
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 maisha yangu.
maisha yangu.
maisha yangu,
Sema leo natabiri maisha yangu,
tabiri
Maisha yangu
pokea mwanga.
ya mwanga.
pokea mwanga. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Giza kwenye uchumi.
Ndio.
Tusome.
Yes.
Kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Nani ameitika kidogo?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayo linasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri,
Ehe, ndio. Bwana akamwambia Musa, kuwe giza nchi ya Misri,
Yes.
watu wapapase papase gizani.
watu wapapase papase.
Amen.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Adui atahisi anakuja kwenye nyumba yako na atahisi anakukaribia, apigwe giza pale pale kwa jina la Yesu. Kuna mtu sijamsikia akisema amina. Ataiona biashara yako ile pale na anaifikia kabisa, lakini kabla hajafika apigwe giza papase kwa jina la Yesu. Nani ananisikia aseme amina? Ataiona nyumba yako, mlango ule pale, lakini anapokaribia apigwe giza papase kwa jina la Yesu. Leo nasema hivi, yule anayejiandaa kuja kukuroga ajikuta ameroga nyumba yake kwa jina la Yesu. Ajikuta ameroga nyumba yake kwa jina la Yesu. Aliyejiandaa kuroga biashara yako akaloge vya kwake kwa jina la Yesu. Kuna kibao kinageuka hapa. Daudi anasema njia zao zitiwe giza na utelezi. Kumbe adui yako anapokufuatilia ateleze anguke kwa jina la Yesu. Nasema ateleze anguke kwa jina la Yesu. Hata kama ni shangazi aanguke mbele yako. Hata kama ni mama mdogo aanguke mbele yako. Nani yuko pale aseme waanguke, waanguke, waanguke? Kuna watu wanakuwazia mabaya, Wanatamani waone ukilia, leo wakalie wao kwa jina la Yesu. Leo wakalie wao kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ule ule ubaya wao, ule ule ubaya wao ukawatafune wao na vizazi vyao.
Amina.
Usijikatie tamaa. Inawezekana unadharaulika, wanakuona wewe si kitu, leo wanapigwa giza. Aliyetamani uchukiwe akachukiwa yeye mpaka na watoto wadogo kwa jina la Yesu. Nasema achukiwe mwenyewe. Ngoja nikwambie, Daudi anasema hivi, waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Ndio. Kabisa.
Hebu jipige kifua, sema Bwana Yesu, sitakaukiwa.
Kabisa. Bwana Yesu,
Sitakaukiwa.
Sema Bwana Yesu, sitakaukiwa.
Bwana Yesu, sitakaukiwa.
Kuanzia leo ninafurika kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ngoja nikupe neno la kinabii. Aliyetegemea kwamba utashindwa kulipa kodi urudi nyumbani, atashangaa imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje.
Amina.
Atajiuliza, mbona alikuwa anakaribia kuachika kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli na aseme sasa, Israeli na aseme sasa. Nisikilize nikwambie, hauhitaji kujitetea sana, hauhitaji kujitetea sana. Yupo Mungu aliyesema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Yes.
Unajua inamaanisha nini? Wanaokutukana mtaani, wewe waangalie tu, waambie mnanisaidia kuwa maarufu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Mnanisaidia kuwa maarufu.
Maarufu.
Usimchukie anayekusema vibaya.
Hapana, hapana.
Usimchukie anayekusema vibaya.
Kabisa.
Huyo ni mfuasi wako. Waingereza wanasema ni followers. Anakukubali, sema anaogopa kujionyesha kama anakukubali. Anakunanga ila anakukubali. Anakukubali. Na naongea na mtu anakukubali. Nisikize nikwambie, iwe wanataka, iwe hawataki, watakuja kucheza sherehe yako kwa jina la Yesu. Lete tu, lete tu, lete tu. Piga makofi mengi kabisa. Leo sikuja kwa wema kabisa. Ninaona neema inatembea hapa. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninageuza kibao.
Na Yesu. Nageuza.
Anza kufanya hivi, sema nageuza kibao.
Geuza kibao.
Sema nawageuzia wao walionitesa, wateseke wao kwa jina la Yesu.
Amgeuza. Jina la Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Ngoja nikupe neno la baraka.
Ndio, ndio. Yes.
Ngoja nipashe kwanza. Ngoja nipashe kwanza. Ninamuona adui wa mtu anakamatwa hapa. Ngoja nipashe kwanza. Sema tena amina.
Amina kubwa.
Nisikilize, sema ehe.
Ndio, ndio. Hey, hey.
Sema ehe.
Hey. Yes.
Kila hatua ya mafanikio unayopanda ndivyo unaongeza wingi wa maadui.
Ndio. Kabisa, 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 kabisa.
Kila kiwango cha mafanikio unachotamani kufika, jiandae kukutana na upinzani mpya.
Ndio. Yes.
Waingereza wanasema hivi, new level of success,
Ndio. Yes.
new level of battle.
Yes.
New level, new devil.
Yes. Yes.
New level, new battle.
Oh.
Kuna Msukuma nimemwacha, ngoja niongee Kisukuma.
Hapo.
Ngoja niongee Kisukuma.
Amen.
Hapo.
Sema tena amina.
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 Ile hatua unayoenda kimafanikio ndivyo unakutana na maadui wakubwa zaidi.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, vile unavyopata pesa nyingi na matumizi yanaongezeka.
Ndio. Kabisa.
Hata ulimwengu wa roho, kama ulikuwa namba moja, vita yako ni ya namba moja.
Hey. Ndio. Yes.
Ukitamani kwenda namba mbili, jiandae na maadui wapya wagumu kuliko wale.
Ndio. Yes. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Amen.
Sema tena amina.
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 Daudi alipoona amekutana na maadui wakubwa, alisema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa wewe unapenda kufanikiwa alafu vita unaogopa.
Ndio. Hapo.
Umelogwa wewe.
Umelogwa.
Amen.
Mwangalie jirani, mwambie umelogwa wewe.
Umelogwa wewe.
Umelogwa.
Mwambie umelogwa wewe.
Umerogwa wewe.
Ukihitaji kufanikiwa, jiandae pia na vita.
Kabisa.
Anaweza akaibuka hata mtu usiyemtegemea akaanza kukusema vibaya.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, Usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena.
Yes. Ndio. Kabisa.
Mwenye haki hata akianguka mara saba, kuna neema kuinuka tena.
Oh. Ipo.
Huo uchumi ulioanguka jana, uchumi ulioyumba jana, Yesu auinue leo, uende level ya juu kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Amen.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Acha kulia, anza kuamini.
Yes.
Acha kulia.
Amen.
Unalia nini?
Yes.
Hebu mwangalie jirani, unalia nini?
Unalia nini?
Unalia nini?
Yaani unatamani kufanikiwa afu vita hutaki.
Hapo. Hapo sasa. Yes.
Ndio maana Paulo alisema iwe kwa mazuri injili itahubiriwa, au kwa mabaya injili itahubiriwa.
Ndio. Kabisa. Tahubiriwa.
Ukiona wewe hausemwi vibaya mtaani, ushakufa zamani sana wewe.
Muda mrefu sana.
Ushakufa zamani sana wewe.
Muda mrefu kabisa.
Hauna kitu wewe. Hauna kitu.
Hauna.
Mtu mwenye kitu hata akipita tu anapita zake, watasema angalia anavyotembea, anajifanya yeye ndo kajipata.
Ndio. Ehe. Analinga.
Wakati hata hujawasalimia unapita tu mwendo wake.
Kabisa. Yes.
Mtu mwenye baraka akivaa nguo mpya anasema kila siku anajifanya anabadilisha nguo.
Ndio. Ah.
Mtu mwenye baraka akisuka leo nywele nzuri, wanasema anachezea hela yule.
Ndio.
Jana alisuka hivi kafumua, leo kasuka hivi.
Hapo.
Kama ni rahisi kuchezea hela, nawe kachezee.
Hapo sasa.
Umezuiliwa kuchezea?
Hapo.
Nawe kachezee.
Eh.
Kama hujalala njaa, kachezee.
Hapo. Kacheze sasa.
Si hela ni mandazi, eh? Hela ni mawe, kachezee.
Eh. Hapo.
Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu.
Amina.
Napokea.
Nataka niongee na mabinti hapa, sema amina kubwa. Mbona mmepunguza sauti? Sema amina.
Yes.
Siwanangi. Siwanangi. Leo sikuja na sura kunanga mto.
Wanajua kinachokuja ni nondo.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Mabinti eh. Mabinti eh. Nisikilize kwa makini. Binti mwenye roho wa Mungu haogopi kuolewa familia yenye wachawi.
Ndio. Yes.
Nani amenisikia? Sema amina.
Amen.
Mwanamama mwenye maombi, mwenye nguvu ya maombi, haogopi kuolewa kwenye familia ya wachawi.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanaposema mama mkwe ni mchawi, binti mwenye maombi anasema mimi naolewa hapa hapa, mama mkwe uchawi wake nauweka chini ya miguu yangu, mimi nitaitawala hii familia.
Ndio. Hey. Hapa hapa. Sa. Yes.
Binti mwenye maombi anaweza kabadilisha familia ya mume waliokuwa wanamchukia wakamfuata na wakaokoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Amen.
Yes.
Asiye na maombi anapenda mashindano.
Hapo.
Akisikia mawifi wanamsema, anasema kaka yenu kanipendea hili.
Hapo.
Unalingia hili wewe?
Hapo.
Watakuloga upupuchuke ubaki kama moja.
Hapo.
Sema tena amina.
Tuone atapendea nini.
Yesu akubariki sana.
Amina sana.
Nataka nikwambie jambo moja.
Yes.
Leo unapoondoka hapa, Yesu akuangazie baraka mpya kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Amen. Amen.
Chukua kipeperushi tuendelee.
Yes.
Huwezi kufanikiwa kama uko gizani, kwani giza litakuwa ukuta wa kuzuia maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Pesa huwezi kuiona, kwani maisha yako yamefichwa gizani.
Yes.
Soma.
Kitabu cha Ayubu 6:13 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu,
Ndio. Je, si kwamba sina msaada ndani yangu?
tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami?
Kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Ni kwa nini kufanikiwa kumeondolewa?
Yes.
Kwa sababu uko chini ya miliki ya ufalme wa giza.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Umemaliza hilo andiko? Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Eh?
Giza linaweza kukuondoa kwenye mpenyo wa kufanikiwa na kukuzamisha kwenye umaskini, na ukajikuta mtu wa kuteseka na kuhangaika.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes.
Unaweza kushika sana pesa lakini zikapukutika.
Ndio. Oh my Lord.
Unaweza kuwa na marafiki wengi na wakasaidia wengine na wewe ukabaki pale pale.
Ndio. Pale pale. Yes.
Ndugu watakusahau, utakataliwa na watu wote.
Yes.
Tusome. Ehe.
Kitabu cha Ayubu 21:16 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma.
Nayo inasema, Tazama, kufanikiwa kwao hakumo mikononi mwao.
Ndio. Tazama, Kufanikiwa kwao hakumo mikononi mwao. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie watu wanaongea hadi kule nyuma. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Paza tena sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninaomba nirejeshe ile neema ya kufanikiwa.
Ninaomba nirejeshe ile neema ya kufanikiwa.
Ninaomba nirejeshe
Ninaomba
Nirejeshe ile neema Kumiliki.
ile neema ya kumiliki. E Bwana Yesu, Vilivyopotea nirejeshe tena kwenye mikono yangu.
Bwana Yesu. Vilivyopotea Nirejeshe tena Kwenye mikono yangu.
Sema Bwana Yesu, Ninaomba ile neema ya kufanikiwa inirejee tena kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Ninaomba ile neema kufanikiwa Jina la Yesu. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Fanikiwa hakumo mikononi mwao.
Yes.
Hakumo mikononi Hakumo.
mwao. Yes. Yes.
Kila wanachoshika akiendi, akizai, akifanikiwi.
Oh my Lord. Oh yes. Yes.
Wana maisha ya hali ya mbaya kabisa.
Oh my Lord.
Yesu akusaidie.
Amina sana.
Nani yuko hapa anaamini aseme ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Nitapokea neema kwa damu ya Yesu.
Nitapokea neema Kwa damu ya Yesu Kristo.
Nuru halisi.
Yes.
Nuru halisi. Yesu pekee ndiye nuru ya ulimwengu huu.
Ndio.
Na ukimwamini yeye hautapotea kamwe.
Kabisa.
Maisha yako akiwa chini ya miliki ya Mungu, kwenye mkato ufalme wa nuru, maisha yako yatainuka.
Yes. Oh yes.
Tusome
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo.
Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5 unasema, Mungu akaita nuru mchana.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Yes.
Akatenga nuru na giza.
Ndio. Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga Kwenye giza.
Ninajitenga kwenye giza. Najitenga kwenye giza.
Najitenga Kwenye giza.
Yeyote yule aliyenimiliki kwenye giza la kichawi, sasa hivi aniachie kwa damu ya Yesu.
Yeyote yule aliyenimiliki kwenye giza la kichawi, sasa hivi aniachie
Kwa damu ya Yesu.
Chapa na makofi mazuri kabisa. Zaburi
27 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Ndiyo. Nani?
Yes.
Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Wachawi wote ni mavi ya kuku.
Kabisa.
Wewe unaogopa mchawi?
Ndio.
Edi mchawi ni mavi ya kuku, yule ni mbolea.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Yaani wachawi ni mbolea kuoteshea maua.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Bora hata ingekuwa nyingi kama ya ng'ombe.
Yes.
Ni mavi ya kuku, usiogope.
Kabisa.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Kabisa. Yes.
Watanzania nisikilizeni kwa makini.
Amen.
Moja ya uchawi ambao unatakiwa kuukataa ni roho ya hofu.
Ndio. Yes.
Hofu imeondoka na baraka za watu nyingi sana.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hofu imedhulumu utajiri wa watu.
Ndio.
Kuna mtu alitaka kuanzisha biashara fulani, wakampandia maneno ya kichawi.
Yes.
Hii biashara alifeli fulani, alifeli fulani, na fulani ilikufa mikononi mwake.
Yes.
Na yeye anasema eti anarudisha mguu nyuma.
Kabisa.
Kumbe wameona ukifanya ile biashara utainuka.
Kabisa.
Kataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Hofu imeua ndoto za watu wengi.
Ndio.
Kuna mtu hapa alikuwa na ndoto ya ufugaji wa kuku.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Akasema mimi nitajenga mabanda nifuge kuku. Wanamletea rafiki wa kichawi, anamwambia kuku siku hizi hawalipi, twende tukauze mkaa.
Hapo.
Mkaa unalipa. Gunia ukinunua kiasi fulani unapata faida mara 4. Kama ameona mara 4, kwa nini asiuze yeye?
Hapo sasa.
Huyo ni mchawi, shtuka.
Yes.
Hofu.
Yes. Hofu.
Hofu imefanya watu wanaumwa.
Kabisa.
Nitakupa ushuhuda kidogo.
Amen.
Bwana mmoja alikamatwa na maadui, akawekwa mahali, akafungwa kitambaa. Kwanza kabla hajafungwa kitambaa, alionyeshwa nyoka mkali sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Akaambia huyu nyoka ni black mamba.
Amen.
Akikung'ata hauchukui dakika 10 unakufa.
Ndio. Yes.
Akikung'ata tu dakika 10 nyingi una nini?
Ndio. Unakufa.
Unakufa.
Yes.
Alafu wakamfunga kitambaa usoni, wakamweka pale, wakachukua sindano, wakamtoboa chui.
Ndio. Yes. Yes.
Hajang'atwa na nyoka.
Amen.
Akakaa dakika 10 akafa kweli.
Oh my Lord.
Sema amina.
Amen.
Walipoenda kumpima wakakuta pale pana sumu kweli.
Ndio.
Wakaanza kuulizana, mbona hajang'atwa na nyoka?
Yes. Hapo.
Ukiwacha mwili uamini kinachofanya ni kibaya, na kweli utapitia pabaya.
Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kilichomuua yule sio sumu ya nyoka, ni ile imani kwamba nikisikia maumivu tu nimeingizwa sumu, natakiwa nini?
Hapana. Yes.
Kufa.
Yes.
Mwangalie jirani, mwambie umeingiziwa nini kichwani.
Umeingiziwa nini kichwani?
Nani anaongea kidogo? Mwambie umeingiziwa nini kichwani.
Umeingiziwa nini kichwani?
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna mtu ameingiziwa maneno kwamba yeye sio kufanikiwa.
Yes. Ndio.
Kuna mtu yuko hapa ameambiwa yeye watoto wake ni watafeli, na ushahidi upo.
Yes. Yes. Upo.
Anaambia angalia watoto wa mjomba walianza kusoma vizuri nani shule ya msingi, form 1, form 2 akapoteza mwelekeo, form 4 wanachunga ng'ombe.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Mwangalie shangazi aliolewa akazalishwa watoto watatu, kaachika, yuko nyumbani ni single mother.
Ndio. Yes. Oh my Lord. Yes.
Baba mtoto ahudumii watoto, analea mwenyewe. Na wewe utaolewa, utaachika kama single mother.
Yes.
Na yeye ule uchawi unamwingia wapi?
Kichwani. Yes.
Kuna mtu hapa ameshindwa kujenga ni kwa sababu alihubiriwa kwamba ndani ya familia hakuna aliyewahi kujenga nyumba ya maana, na yeye ule uchawi umemwingia, anajikuta kila pesa anayopata matatizo yanaibuka.
Ndio. Oh my Lord.
Kila nyuma ya neno kuna roho.
Ndio. Ipo.
Kila nyuma ya neno kuna roho.
Ndio. Ipo.
Usiwe mwepesi kumpa sikio mtu akakueleza mambo ya kukwamisha kwenye nia yako ya baraka.
Ndio. Yes.
Unajiandaa kuwa maskini.
Kabisa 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 kabisa.
Siku utakapojiona wewe kila mtu anaweza kukushauri na ukausikia ushauri, jipige kifua mara tatu, sema namshukuru Mungu nimejitambua mimi ni marehemu.
Ndio. Yes. Yes.
Yaani siku ukajitambua kwamba mimi kila mtu anaweza akanishauri na nikafanyia kazi ushauri wa yule, jipige kifua mara tatu, mimi ni marehemu.
Ndio. Ndio. Yes. Hey. Yes.
Kuna watu aina mbili.
Amen.
Kuna watu uzao wa Mungu na kuna watu uzao wa kichawi.
Ndio. Yes.
Uzao wa kichawi, ukimwambia Mama Janeti nataka nifanye biashara, wana maneno mazuri sana.
Ndio. Kabisa.
Usikate tamaa, biashara si mchezo, never give up. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kabisa.
Pambana.
Yes.
Kuna kuanguka, kuna kuinuka.
Kabisa.
Usikate tamaa, Mungu atakufanikisha. Unasema never give up, si ndio huyu rafiki wa kweli aliyesema never
Kabisa. give up? Yes.
Onyesha mafanikio, utamuona rangi yake halisi.
Hapo. Yes.
Alikuwa anakusalimia anakupita kama vile vindege vimegombania panzi.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Hakuna anayeweza kufurahia mafanikio yako
Kabisa.
labda wazazi wako
Yes.
na mwizi.
Yes. Yes.
Mwizi anakuombea upate na anakuombea maombi haya
Ndio. Mawili.
upate, alafu ujisahau ulale ili usiku aje apite visombe.
Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Yesu akusaidie sana.
Amina sana.
Nani ananisikia sema amina.
Amen.
Wewe sio wa chini.
Ndio.
Wewe sio wapo ulipo.
Yes.
Usikubali kukaa pale.
Kabisa.
Inua macho yako, angalia mbele.
Ndio.
Kuna Kuna baraka zako Mungu amekuandalia.
Yes.
Usikubali kuishia hapa.
Ndio.
Tafuta nafasi nyingine mbele.
Kabisa.
Babako akujenga, wewe una nafasi ya kujenga.
Napokea.
Mama yako alizaa nje ya ndoa, wewe subiri ndoa utaolewa.
Napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Usianze kujiangalia kwenye kioo ndo unasema na komwe hili. Yupo anayependa komwe hilo hilo atakuja kukuoa.
Hilo hilo. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.